Katika kanisa la ABC Kangondi, eneo la Masii, kaunti ya Machakos. Ikiwa ni Jumapili ya nne ya mwezi Aprili, waumini wakakusanyika katika kanisa hilo kusifu na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Akiongoza ibada katika kanisa hilo, askofu mkuu wa kanisa la Africa Brotherhood aliye pia mwenyekiti wa baraza la kitaifa la makanisa nchini NCCK Dr. Timothy Ndambuki akawapongeza wazazi kwa juhudi wanazoweka kuhakikisha wanawapa ushauri watoto ili kukua katika misingi ya Kikristo.
Na ĩndĩ ngĩtũngĩa Ngai mũvea nũndũ asyai nĩnoona wĩa mũseo wĩwamanyĩsya kana nzĩa ĩla kendaa nayo ona akũa nĩw'o yu waveva wanani atwĩka ona akũa ndakamitia.
Askofu mkuu amesema kuwa watoto wa umri mdogo ndio msingi wa kanisa na wanafaa kupewa maadili mema ili kuepuka njia potovu zinazoweza kuathiri maisha yao ya baadaye.
Kwoou nimeshukuru sana na hongera youth na Sunday school na nyingi kithito na hivyo ina kithito kukwata momanyisyo.
Askofu Mkuu Dr. Timothy Ndambuki akisoma kutoka kitabu cha Yohana Mtakatifu kifungu cha 21 amewafundisha Wakristo kuhusu changamoto wanazoweza kukumbana nazo katika safari ya Ukristo na iwapo watatii sauti yake Mwenyezi Mungu wataweza kushuhudia maajabu makubwa.
Kuma ivukuni ya Yohana kilungu cha 21. Etikili mũvaka memanyĩsye kana ĩvinda yonthe ve Mwĩai, na ĩvinda yonthe kila mundu mũlaĩka wake ũla wiiwe nũmũsungaa na nĩwĩsĩ mavata.
Caro Christopher, Undugu TV.